Moja. Makofi mengi kwa Mheshimiwa Dr. Philip Isidori Mpango.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ameyataka mashirika mbalimbali ya umma hapa nchini kubuni vyanzo vipya vya mapato vitakavyowezesha mashirika hayo kujiendesha bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini, na kwamba serikali imedhamiria kuyafuta mashirika yote ambayo ni tegemezi. Amezungumza kauli hiyo katika uzinduzi wa jengo la makazi ya kibiashara lililopo chini ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA, ambapo ujenzi huo umegharimu zaidi ya shilingi bilioni 6 na milioni 800, ikiwa na uwezo wa kuchukua familia 22 kama chanzo cha mapato cha TBA.
Kumbukeni kuwa kukamilika kwa miradi mingi ya nyumba kutawezesha wakala kujiendesha kibiashara badala ya kutegemea ruzuku. Na msimamo wa serikali hivi sasa ni kuendelea kuyafuta mashirika na taasisi zote tegemezi. Kwa hili hatutarudi nyuma. Narudia tena, Mheshimiwa Rais na serikali yake tumefanya uamuzi. Hivi sasa tunafanya tathmini ya mashirika yote na taasisi za umma. Sasa zile ambazo hazijiendeshi, ambazo ni mzigo kwa serikali, basi wasubiri. Uamuzi thabiti ni kuyafuta.
Ili kudhibiti ulimbikizaji wa kodi ya pango katika nyumba hizi, TBA imeweka mfumo wa kisasa wa vitasa janja, yani smart lock. Hongereni sana TBA. Kila mtu anayezungumza hapa analizungumzia hilo, Mheshimiwa Makamu. Huko ndio tunakokwenda. Vitasa hivi vitaruhusu wapangaji ambao wamekwisha lipia kodi ya pango pekee kutumia nyumba, na wale ambao wana madeni hawatoweza kuingia kwenye nyumba hizo. Ili kudhibiti ulimbikizaji wa kodi ya pango katika nyumba hizi, TBA imeweka mfumo wa kisasa wa vitasa janja, yani smart lock. Hongereni sana TBA. Kila mtu anayezungumza hapa analizungumzia hilo, Mheshimiwa Makamu. Huko ndio tunakokwenda. Vitasa hivi vitaruhusu wapangaji ambao wamekwisha lipia kodi ya pango pekee kutumia nyumba, na wale ambao wana madeni hawatoweza kuingia kwenye nyumba hizo.